Mambo ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media. Laika ambaye ni msanii kutoka pale nchini Uganda, lakini pia inadaiwa kwamba ni mpenzi wa Harmonize. Inasemekana kwamba mwanadada huyu ni kama anaumizwa na mapenzi na Harmonize, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika kwamba mbona upokei, akicomment pale inaonekana kabisa kwamba anapiga simu lakini Harmonize hapokei. Lakini sasa tumeona mpaka akaweza kucomment pale, inaonekana kabisa kwamba amekasirika. Kwa nini Harmonize hapokei simu za mwanadada huyu? Sasa jambo hili limeweza kuleta sintofahamu, ni kitu gani ambacho kinaendelea? Ehe, ambapo Harmonize yeye bila kupoteza wakati akamjibu mwanadada huyu na kusema mtandao, na kuweka emoji ya kulia pamoja na kuomba msamaha. Sasa kwa namna moja ama nyingine Harmonize anasema ni mtandao tu na wala sio kwamba hapatikani au hapokei simu, ni mtandao, au sio? Jambo hilo limeweza kuwafanya mashabiki waingie na katika sintofahamu, lakini pia wengi wanasema kwamba huyu Harmonize anapenda sana watoto wenye shepu kama Laika. Mmoja anasema kwamba pokea Konde, mtoto umemwacha Unguja hapa. Mwingine akasema pokea mtoto wa nyumbani kapata tetemeko. Mmoja akasema mwandiko Harmonize huyu. Mwingine akasema can I be a part of mwingine akasema ila Konde kanapenda vizuri walai. Mmoja akasema kwamba Makonde anatafutwa. Mmoja suggest a hug and I will heal. Mmoja anasema kwamba Harmonize is no longer single. Kwamba Harmonize hayuko tena single. Mmoja akasema more beautiful love you. Mwingine akasema hata pokea usijali. Tulia. Mmoja akasema huo mwandiko ni wa Harmonize. Wakisema yani mwandiko wa Harmonize ikimaanisha kwamba huu mwandiko wala sio wa mtu yoyote bali ni mwandiko wa Harmonize, kwa sababu Harmonize inawezekana pengine atakuwa ameshika simu mwanadada huyu na kuandika kitu hicho, kitu ambacho kinafanya mashabiki wajue kabisa kwamba hapana. Anasema I don't believe I had a crush. Mwingine akasema always beautiful. Mwingine anasema Harmonize, akaandika hapa Kiganda unaweza ukasema ukasoma kumbe ni matusi hapa. Mmoja akaandika msalimie shemeji. Anyway, sina mengi ya kuzungumza. Unazungumziaje kuhusiana na Harmonize kutopokea simu za Laika? Je, ni kwa sababu pengine labda Harmonize pengine labda yupo na Hamisa Mobetto? Mengi yameonekana kuandikwa, kuzungumzwa sana. Kwa mfano hii caption nyingine inasema kwamba a little throwback last week my mood this year, au sio? Kwa hiyo dondosha maoni yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu ili kwa.